Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustafa, ni dokta anayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo kwanza nawashukuruni sana, nawashukuruni sana tena, na Mwenyezi Mungu awajaze nyingi kheri, Mwenyezi Mungu awajaze nyingi baraka. Leo hii nimependa kutoa elimu tena ama darasa jingine kuhusiana na pete zenye kuweza kufungua mali, zenye kuweza kufungua utajiri, pete ambazo zina pawa kubwa sana. Sawa. Kuna hizi pete ambazo zinatakiwa ziingizwe viumbe. Pia vile vile nitataka kufafanua leo watu waelewe. Kuna utajiri wa majini na kuna utajiri wa ndagu. Utajiri wa ndagu ni utajiri wa aina nyingine na utajiri wa majini ni utajiri wa aina nyingine. Sasa katika hizi pete huwa wanaingizwa viumbe, katika hizi pete wanaingizwa majini. Majini hao pia wanatakiwa wawe wametokea katika zile koo zenye mali, zenye utajiri, kwa sababu hawa majini wapo kama sisi wanadamu, kuna maskini na kuna matajiri. Sawa. Sasa katika pete ili pete iweze kufanya kazi, uweze kufungukiwa na mali, lazima katika pete kwanza waingizwe wale viumbe ambao wametoka katika zile koo zenye mali na utajiri. Wataalamu wengi sana huwa wanakosea sehemu ndogo sana, ama tunakosea sehemu ndogo sana siku zote. Ili pete iwe na nguvu, pete iwe na power, unatakiwa upate pete iliyo original na pete isiwe fake. Kwenye pete fake hawezi kuingia kiumbe hata siku moja. Hapo kwanza tunatakiwa tuwe makini. Kwanza kito chake cha ile pete kinatakiwa kiwe kito chenye madini. Lingi ya ile pete inatakiwa iwe lingi pia nayo yenye madini ya aina yoyote ile, lakini isiwe pete ya bati. Sawa. Na wengi wao huwa wanahangaika, wanapewa pete, wanaambiwa kwamba ukishapata pete, pete hiyo ukiiweka katika begi basi utakutana na hera katika begi. Shehe wangu, hakuna utajiri wa hivyo. Huo ni uongo na ni mazingaombwe. Sawa. Lazima tuwekane sawa, lazima tumwogope Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu chochote unapotaka kukifanya, kwanza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kusema huyu ni mwanadamu mwenzangu, amenifuata, ana shida, anahitaji mafanikio, anahitaji kusaidika kupitia mimi, nini nifanye mimi ili niweze kumsaidia? Basi unatakiwa ufanye vile vitu vilivyo na usahihi. Sawa. Hizi pete kwa yoyote anayohitaji, kitu cha kwanza unatakiwa tuangalie nyota yako. Manake sio kila binadamu anatakiwa kumiliki pete. Kuna mwingine utajiri wake unatakiwa upatikane kwa njia nyingine, lakini lazima kwanza tuangalie nyota yako, kwamba nyota yako, je, kweli inahitajika umiliki pete? Nyota yako inaendana na ufalme wa kumiliki pete? Kwa sababu kuna mwingine anapewa pete, baada ya kupata mafanikio anazidi kuwa masikini. Sawa. Na ile inakuja kwa sababu ya mashehe ama wale wataalamu, tunakuwa tuna tamaa, tamaa ndogo ndogo. Unasema kwamba siwezi kuacha hii pesa, umeona, ngoja nichukue pesa ili mradi nipate kula na watoto. Ingawa huyo mtu unayemfanyia hiko kitu haendani na ufalme wa kuweza kumiliki pete. Kwa hiyo lazima jamani, kidogo tusimame katika ukweli, ili mradi kwamba tuweze kuwapatia binadamu wenzetu nao mafanikio, kwa sababu sisi tumepewa karama na Mwenyezi Mungu ili tuweze kusaidia wanadamu. Sawa. Kwa hiyo yote anahitaji pete, kwanza lazima nitazame nyota yako, na je, unatakiwa uvae pete yenye rangi gani? Sio kila binadamu unatakiwa uvae pete yenye rangi ya blue, uvae pete yenye rangi nyekundu. Kila mwanadamu ana rangi yake ya pete kuendana na nyota yake. Sawa. Sasa kwa yoyote yule ambaye yuko nje ya nchi, yuko katika Tanzania niliyopo na mikoa yake, pete zangu naweza nikakuandalia na nikakutumia. Pete zinaandaliwa na unatumiwa kokote pale ulipo kwa muda na kwa wakati. Sawa. Na vizuri zaidi unapohitaji pete, sawa, tutawasiliana vizuri, nitakuelekeza na masharti yake na matendo yake, lakini hapa nitaeleza tu yale machache.
Hizi pete hutakiwi kuvaa kama ukiwa unazini ama unafanya tendo la ndoa hata na mke wako. Pete hizi hutakiwi kuvaa wakati unakunywa pombe. Haimaanishi sikusema kwamba usivae pete kama wewe ni mlevi unakunywa pombe, hapana. Lakini usivae pete wakati unakunywa pombe. Ivue pete yako, iweke pembeni, tumia kilevi chako ama fanya starehe yako, hata kama ni tendo la ndoa. Ukimaliza koga, kuwa msafi, ndipo unaruhusiwa kuirudisha hiyo pete yako katika kidole. Sharti la kila tatu, unatakiwa uwasaidie sana maskini na mayatima ambao hawajiwezi. Pia napenda kukumbusha pete hizi za kwangu hazina kafara yoyote ile, kusema sijui kwamba utatoa hiki, utatoa hiki, utatoa hiki, hapana. Lakini unatakiwa uzingatie yale matendo madhuri, na ndio maana usiku usiwe mchafu, unatakiwa uwe msafi. Unapokuwa msafi, ndipo pale itasababisha kwamba hata hawa viumbe wawe wanakusikiliza, kwa sababu wanajua wewe ni msafi. Kitu kingine pia vile vile, hizi pete zina siku yake maalumu ya maombi pale nitakapokuwa nimekukabidhi, na siku hiyo inakuwa siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 usiku mwisho saa 6 usiku. Ina maana maombi hayo kama utayafanya saa 1 basi saa 1, kama utayafanya saa 2 basi iwe saa 2, kama utayafanya saa 3 iwe saa 3, kama utayafanya saa 4 na kuendelea, lakini mwisho inatakiwa isipindukie saa 6 ya usiku. Kwa yoyote anaonihitaji Dr. Mustafa anaweza akanipigia kwa namba yangu ya simu alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Ni alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kukomenti kwa kuweza kupata vipindi mbalimbali nitakavyovitoa vya tiba na dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.